Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mama, mimi nakupenda sana.
Unanipenda hata nina imani kabisa.
Unasemaje?
Nina imani kabisa unanipenda.
Nakupenda wewe, I say.
Mungu akubariki.
Leo nimekutoa kilemba. Leo umebaki na nywele zako leo. Mbona ulivyo mrembo?
Yaani nimependeza kwa hizi mvi.
Umependeza kweli, kweli kabisa. Au nikuwekee rangi nyeusi?
Sijui.
Nikuwekee rangi nyeusi?
Sijui kwa sababu imeshakuwa mvi zote.
Usiweke rangi nyeusi, hivi ndio umependeza.
Niweke nini?
Usiweke rangi nyeusi. Labda nikuwekee nyeupe ziwe nyeupe zote.
Siweki kitu. Sitaki kitu nyeusi.
Nyeupe nikuwekee zote ziwe nyeupe mpaka huko.
Sasa hivi sio. Sasa hivi hapa nilipo si wa nyeusi tena.
Leo umepata nini? Leo una furaha? Leo umepata zawadi gani kutoka kwa Mungu?
Kilembwe.
Kilembwe. Kilembwe yani ni mjukuu, kitukuu kimezaa.
Na mchana. Ndio.
Kwa hiyo una kilembwe.
Na kilembwe.
Wacha. Mungu ameamua ukae hapa mpaka upate kilembwe. Na ukitoka kilembwe kinakuja kinyeng'inya.
Sasa umezalia kufurahia au vipi?
Sana. Kwa hiyo ukitoka kilembwe kinakuja nini? Kinyeng'inya.
Sikinatikuta mimi huku duniani.
Kwani watu wanaopata vinyeng'inya wanakuwa ni nini?
Hata hichi nimeshangaa, nikamshangaa Mungu, nikamwambia Mungu, kweli kumbe unanijua na kuniona na kunichunguza na kunijua vema. Sikujua kitu hata kitu ningekikuta. Huku duniani shida nimeshaipata na kuipata. Hapa nilipo ni mapenzi ya Mungu, sio mimi. Nikapata na kilembwe
Mama, mnakumbuka ambavyo ulikuwa unaugua, unalazwa kila baada ya wiki mbili unalazwa, kila baada ya wiki mbili unalazwa. Tukakata tamaa kabisa, lakini Mungu alivyo ajabu, ameendelea kukulinda na kukulinda na kukulinda na mpaka sasa anaendelea kukulinda.
mpaka sasa hivi.
Unajua wazee ni huduma eh?
Namshukuru kwa kila jambo.
Shoga. Wazee ni huduma eh?
Ni kabisa. Na ukitenda mema unatendewa mema, na Mungu atakulipa mema yako.
Kwa hiyo na mimi Mungu atakuja kunifanyia hivi hivi.
Ndiyo, mtu akikueleza nini habari ya mama mmoja nimeelezwa.
Ilikuwaje?
Sio kitu cha kuja kueleza.
Hebu nieleze ilikuwaje?
Hataki kuonana na watu wa kwa mume wake, hata kwa ukoo wake, kwa wazazi wake. Hakuna cha mashemeji, hakuna cha mawifi, hakuna cha ndugu, hakuna cha wajomba.
Yeye anataka kuonana na nani?
Ni yeye tu peke yake na watoto wake.
He, alafu
Sasa baadaye alivyowachukia hivyo wote, mtoto wake akapata mchumba. Sasa mchumba wa nani sijui alikuwa ameshatoa mahari hapo, ndio sielewi. Alafu baadaye wakaenda
Akachumbiwa akatoa mahari.
akatoa mahari akamaliza. Sasa wakaenda kufanya send off. Akatoka kule Marangu pale Msae pale, akasema tuende kufanya send off Morogoro. Hawakwenda na mtu yoyote wa nyumbani yoyote, hata rafiki, hata ndugu, hata nani, hakuna.
Kaenda mama na mtoto wake.
Basi alienda mama na mtoto wake na kaka yake mmoja, sijui na mjomba mmoja na mfanyakazi na wajukuu wawili. Sasa kufika kule wengine hawakuja tena nao. Alikuwa uja yeye na huyo mtoto alifanya hiyo send off na wale wajukuu wawili na yule mfanyakazi.
Kwa maana hiyo, kwa kifupi ni kwamba huyo mama wa hao watoto hawahudumii hata wazazi wake,
Nakwambia huyo mama hataki hata kusikia
kuhusu wazazi wake.
kuhusu wazazi wake wala mashemeji hata huko kwa baba.
Sasa hiyo si ni laana ise? Hiyo si ni mviao kabisa.
Sasa ngoja basi nikwambie, walipoenda huyo msichana aliyefanya hiyo send off kutoka Morogoro ni alikuwa anaendesha gari yao. Kuendesha gari yao wakafika njiani, gari kapata accident, mama na mtoto wa send off wakaishia pale pale. Unasikia?
Mamangu ni mpana. Mama, umejua hii story?
Nakwambia, umeona?
Nimeiona kwenye mtandao. Nimeona ni Wachaga.
Ni pale Msae, si unajua la krimu ndio hapo kwao.
Hello. Hey.
Kwa hiyo aliyekuwa anaendesha gari ni yule bibi harusi.
Umewaona kwenye mtandao?
Nimeona, lakini mimi sikuiangalia sana.
Yesu.
Nimeona bi harusi siku ya send off alikuwa amevaa gauni lekundu.
Ndio ametoka kwenye send off basi. Na ni yeye alikuwa anaendesha. Umewaona unaonaje?
Nimeona kwenye mtandao. Wewe umesikia wapi? Tuanzie hapo.
Mimi ni nani? Si wakina Lili na Fili.
Wamekwambia? Ah, ni kule kwao.
Na Fili ni kule kwao.
Ah.
Eh, ni kule kwao.
Kwa hiyo sasa mama umeiunganisha unganishaje mpaka yule mama alikuwa ongei na ndugu zake, alikuwa nini? Kwa hiyo Mungu ameamua kumuonyesha.
Ni Fili ameniambia, akaniambia alikuwa hataki hata kule kwa wazazi wake. Hata huko alikoolewa hakuna, wala majirani hakuna. Alienda peke yake peke yake kwenye send off ya mtoto wake.
Mchaga wa namna yake huyo. Aya, mamangu leo mamangu kaniacha hoi. Amejua story kubwa kuliko mimi, niko hapa na mtandao. Mimi nimeiona kwenye mtandao kwamba kuna bibi harusi amefariki na mamake na dada wa kazi, lakini sikuwa nimeingia sana kuitafuta. Kumbe ni ya mtu ambaye yuko kule kijijini kwetu ambako ni kijiji kinachofuata kutoka kwetu. Kwa hiyo ni kijiji ambacho pia dada yangu mimi mkubwa ameolewa kule na hao waliofariki ni jamaa zao.
Kabisa.
Pumzikeni kwa amani, lakini wameshaichukua, wameiunganisha. Alikuwa elewani na ndugu zake, alikuwa afanye nini, lakini yote kwa yote yawezekana Mungu ndio kawapenda zaidi. Nilikuwa na mamangu kipenzi anaitwa Mary Godwin Lauo na mimi ninaitwa Flora Godwin Lauo. Leo nimeamua kuzungumza na mama muone, manake mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia mama yangu amepona, mama yangu anaendelea vizuri, mama yangu hivi na hivi na hivi, lakini leo nimeamua kuzungumza naye, mmemsikia. Wamama wa hivi, wewe watu wanasema kwamba tunatengeneza ushuhuda. Huyu mazao utamsaidia kutengeneza ushuhuda kama hajakushushua mlokole huyu namba 1. Shukran, tuendelee kufanya mengi mengine yanayopita hapa kwetu, lakini nakukumbusha tu kutumia kiboko ya mifupa, lakini pia hapa kuna mwani. Kabla sijatoka mama, mimi nakutumiaga mwani wa hivi, si ndio?
Ndio.
Unafanyaje? Hebu waambie wale ambao hawana friji. Kule kijijini kwako si hauna friji wewe?
Wale ambao hawana friji,
Hawana friji lakini wana blender.
hata mimi nilikuwa sina friji.
Lakini blender unayo?
Napima maji lita 2, alafu naweka vijiko viwili vimejaa. Ninaloweka, inabaki huko. Inalala.
Ongea basi kwa sauti mpora.
Inashinda huko, inalala, inaamkia kesho yake asubuhi. Naenda kutoa ile maji iliyo jitenga juu. Alafu ni kama nina mimina tu ile maji. Naweka kwenye blender ile. Inasaga, inasaga na inakuwa laini kabisa. Kuitoa ni nzito, imeshakuwa nzito kabisa. Naongeza maji, naongeza maji, naongeza maji.
Yale uliyoyatoa.
Yale niliyoyatoa. Yakaishia, bado inazidi kuwa nzito. Kaongeza maji, nikaongeza maji. Inakuwa kama uji sasa. Uji mzito, sio mwembamba. Uji mzito. Nikaongeza tena kidogo. Ndio ikawa kama uji. Sasa nikaweka kwenye nani? Naweka kwenye jagi.
Jagi.
Au kuna yale mabakuli yenye mfuniko.
Kwenye chupa.
Sio hotpot. Ndio naweka chini kwenye sakafu. Inakaa hapo ndio inaanza kunywa taratibu taratibu mpaka inaisha.
Na inakufanyaje ukinywa, unasikiaje?
Nikinywa ninajisikia vizuri. Nilikuwa sina hamu ya kula. Nilikuwa ninaenda choo cha ajabu. Wala sijui kuweza. Kilikuwa ni kama haya mambo hapa.
Kigumu.
Kigumu kuliko cha mbuzi jamani watu. Sasa hivi kwanza hii choo kikaenda vizuri. Nikawa na hamu ya kula kila kitu, nikinywa uji huu. Nikimaliza masaa 2. Nimeshaumwa na njaa nataka kula. Sasa nikajisikia kama hali na najisikia vizuri, najisikia vizuri. Mpaka sasa hivi ndio naendelea hivyo.
Asante sana mamangu anakula Simos na anakula kweli kweli Simos, lakini sasa hivi nimempunguzia kwa sababu aliendekeza sana, kwa hiyo imempunguza kidogo mwili. Kwa sasa hivi tunakula kwa discipline kidogo. Hii mwani ambayo ni ya poda hii. Hivyo vijiko viwili anavyokuambia akienda kusaga anapata karibia lita nzima ya Simos. Kwa hiyo lita 2 unaweka maji na unapata lita 2 ya uji mama.
Lita 2 ya uji.
Yaani ukishayaloweka na lita 2 unakuja kusaga unapata lita 2.
Karibu 4.
Kwenye vijiko vingapi?
Viwili. Kwa sababu inakuwa nzito, inakuwa nzito, naongeza maji, inakuwa nzito, naongeza maji.
Ho, ho. Sasa mama utafanya wasinunue ya jeli waanze kununua ya unga tena kwa kweli. Hii ya unga hii inaweza ikakupa lita 5 mpaka lita 4.5 Wengine wanapata mpaka lita 6, inategemea kama umeiweka vizuri kwenye maji ambayo ya umezidishia maji. Kwa hiyo inatakiwa ielee kule ndani. Kwa hiyo unapokuja kuisaga unakuwa tu unaongeza maji, unaongeza maji, unaendelea kupata uji. Kama umeloweka hii yote unapata lita 5, na zile lita 5 sasa unakuwa unaziweka kwenye friji. Kama una friji unakula taratibu. Kwa kama hauna friji fanya kama ambavyo alikuwa anafanya Mazeria hapa, analoweka vijiko viwili, anakula tena usiku analoweka vingine. Kwa hiyo anakuwa anaendelea kula mwani yake ikiwa iko fresh kabisa. Tuendelee kukutana kwenye mengi mengine. Naomba mnisaidie sana kumwombea mamangu, Mungu aendelee kumlinda, aishi miaka mingi kuliko mama yake mzazi. Mama yako mzazi aliishi miaka mingapi?
105.
105. Kwa hiyo na mimi nakuombea uishi 125. Mimi nikubebe tu hivi kama katoto kadogo, nikulaze kitandani, nikutoe kitandani, nikufunge nepi, Pampers.
Kwa kipindi ya Mungu. Mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu, sio wewe upange.
Hey, sawa eh? Thank you very much. Bye bye. Mama yangu anawasalimia watoto wake wote. Anamsalimia Eli Maxon Limo, anamsalimia Upendo Lauo yuko kule Nairobi, anamsalimia Josephine yuko kule Tanga, anamsalimia Estomi na familia yake wako kule Marangu, anamsalimia Filista yuko kule Mwika Msae, anawasalimia kina Exaudi, anawasalimia wajukuu zake kina Regan, kina Winlak, kina wako wengi, kina Julius, kina Ruti, kina Glory, kina Sara, anawasalimia wote kwa ujumla wenu, kina Roda wako kule Dar es Salaam, na anawaambia leo amepata kitukuu,
Julius, wengi utale utale mpaka safari, wengi. Kitukuu, kilembwe, ni kilembwe.
kilembwe. Leo amepata kilembwe, ana furaha sana.
Wanisaidie kushukuru wote.
Angekuwa anakula mapochopocho ningempeleka hotelini, lakini mamangu anakula vya kuchagua kweli kweli. Andami. Thank you very much. Bye bye.
DDF Herbal Clinic, Herbalife, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.